Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tukiwa katika kikao cha ufafanuzi wa aya 223 Suratul Baqara kwa sharia tuliyowekewa na Mwenyezi Mungu kuhusiana na wake zetu. Ufafanuzi ni kuwa hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia ya wanakuuliza wewe ewe Muhammad kuhusu kuwaingilia wanawake wakikusudiwa wake katika hali ya kuweko katika ada zao, ayahilu am yahrumu, ni halali hilo ama ni haramu? Kwa sababu mchezo huu uko sana, watu wa kuwaingilia wake zao wakiwa kwenye ada na kuwageuza wake zao wakiata pale palipoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Sasa sharia inakwambia wewe Muhammad uwafafanulie. Qul lahum, sema kuambia wao, inna damal haidhi, hakika damu ya hedhi, damu mustaqdharun, ni damu chafu. Wa muasharatuhunna fi hadhihi alhalati, na kutangamana nao kwa tendo la ndoa katika hali hii, adhan lakum walahunna, ni uchafu kwenu na kwa wao na kwao. Manake lengo ni raha na starehe. Hakuna raha na starehe ukiichia kwenye maudhi hayo. Kwa hivyo fajtanibu muasharata nisa, jiepusheni na kutangamana kwa tendo na wake. Na tumesema katika kaida za kisheria, wa idha umira bil ijtinabi faqad nuhiya anil qurbi lianna al amra ala shay'in nahyun an dhiddihi. Kwa hivyo fajtanibu muasharata nisa wa nikahahunna fi halati almahidh, na kuwaingilia kustarehe nao wakati wa hedhi. Na kalimatu nikah huna bimaana aljimaa. Wala taqrabuhunna, wala musiwakurubie, si kutokuwakurubia kwa mashauri, kuwakurubia kwa tendo la ndoa. Hatta yanqatia anhum damul haidh, mpaka iwakachikie wao, ikatike kwao damu ya hedhi. Wayatuhurna, na watahirike kwa maana ya kukatika ile damu. Fa idha tatahharna bilmai faghtasalna, kisha wakijitwahirisha, washatahirika kwa kukatika ile damu, na wakijitwahirisha kwa kuoga, faghtasalna, wakaoga. Fatuhunna min haithu amarakumullah, wajilieni kwa kuwaingilia namna alivyowaamrisha Mwenyezi Mungu. Namna alivyowaamrisha Mwenyezi Mungu namna gani? Fil makani alladhi ahallahu alaykum, katika ile sehemu ambayo amewahalalishia nyinyi. Wa huwal qubulu, na ni sehemu ya mbele ya mwanamke, si sehemu ya nyuma. Makana nasli walwalad, makanu nasli walwalad, pahala pale pa kizazi na pahala pa kupacha watoto. Ilikaja katazo kwenye ufafanuzi. Wala ta'tuhunna fil makani almuharrami, musiwaingilie katika pahala palipoharamishwa. Ad-dubura, kwa nyuma. Fa inna Allaha yuhibbu abdahu taiba, kisha akasema Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anampenda mja wake mwenye kutubu. Almutanazzihu anil fawahishi wal aqdhar, mwenye kujichakasa na machafu, na machafu bimaana moja. Kisha isitoshe, thumma akada ta'ala nahya, akaikokoteza akaitilia nguvu Mwenyezi Mungu hili katazo, an itiyani nisai fi ghairi mahalli mahud, kuwaingilia wanawake pahala ambapo sipo palipoamrishwa. Alladhi abahahu lirrijali, ambapo Mungu karuhusu kwa wanaume. Faqala ma maanahu, kasema Mungu kwenye maana haya, nisaukum ayuhannas, wake wenu enyi watu, wake zenu enyi watu, makana zar'ikum, Na makanu zar'ikum wa mawdhi'u naslikum, ni pahala pa makulima yenu, pa mapando yenu, na ni pahala pa kizazi chenu. Kwa hivyo wa fi arhamihinna yatakawwanu aljaninu walwaladu, na katika vizazi vyao ndio huumbwa mtoto. Janini ni aliyoko kwenye kizazi, na ndipo pahala anapoumbwa mtoto. Isitoshe, amri ikaja, fatu nisaakum kaifa shitum, waingilieni wake zenu mtakavo, wa min ayi wajhin, na kwa namna yoyote, ahbabtum, munavopenda, min haithu yambutu, kwa pale pahala ambapo paota. Na hapa venye kutuambia hutuambia anashitum, kwa staili yoyote, kwa namna yoyote, lakini pale anapopataka Mwenyezi Mungu. Waqaddimu ayuha nnasul mu'minun, tangulizeni mema enyi watu waumini, lianfusikum, kutanguliza mema nafsi zenu, tangulizieni salihal a'mali, mambo mema. Waraqibu llaha, na mcheni Mungu. Wakhafuhu fi tasarrufatikum, kuweni na hofu katika tasarufa zenu, katika kusurufu kwenu mambo. Wakhshayu yauman, icheni iogopeni siku ambayo talqauna fihi rabbakum, mutakutana na Mola wenu mlezi. Wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah fayujazi lmuhsina biihsanihi, amjazi mwema kwa mema yake, walmusia biisaatihi, na amjazi muovu kwa maovu yake. In khairan fa khairan wa in sharran fa shar. Wabashiri lmuminin, wape bishara njema waumini, bilkaramati wassiyada, kwa karama na utukufu, wanaima almuqima, na neema zenye kudumu kesho, fi dari lkaramati, katika nyumba ya karama. Haya ni maana ambayo tumeyatoa maana kwa jumla kupitia kwa aya 223 ambao tumechukua kwenye tafsiri ya Ibnu Jariri Tabari rahimahullahu taala. Kwa hivyo usishike kwenye tendo la ndoa la ukiukaji mpaka ya kuwa mwanamke mkeo waweza kumtenda vyovyote. Haa, vyovyote ni staili yoyote, namna yoyote, lakini tu pagonge pale ambapo Mungu apataka. Kwa hivyo wasiingiliwe wanawake wakati wakiwa katika ada, wala wasiingiliwe wanawake wakiwa katika doria zao, wala kumgeuza kwenye barabara ambayo siyo kabisa, ambayo imeharamishwa, isiyokubalika kisheria. Huu ni ufafanuzi tulioupata kupitia kwa Ibnu Jariri Tabari kwa aya hii tuliyokusudia kuwa ndiyo kufika bandari ya kuhatimisha mlango wa nikaha ili tupate kuanza mlango wa talaka. Ngojea jambo moja tu kwa kipindi kinachofuata. Maladhi yajibu i'tizaluhu min almar'ati halat alhaidhi, ni lipi lililowajibu kumwepuka mwanamke wakati akiwa katika ada? Tuangalie aqwalu fuqahaina warajihu min aqwali ahli alilm. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.